Habari, karibu Tanzania Kilimo Digital. Leo Tanzania Kilimo Digital tumekuletea mashine ya miwa ambayo inatumia njia mbili. Kuna njia ya kwanza ni njia ya betri na njia ya pili ni njia ya umeme. Leo hii mashine yetu tumeiweka hapa kama demo kwa ajili ya njia ya betri na tupo tayari kukuonyesha jinsi gani inafanya kazi. Mashine yetu kama unavyoiona hii hapa. Hapa kama unavyoona hii ni sehemu ya chujio ambapo tutapoingiza mua wetu, sehemu ya mua ni hii hapa, na haya ndo meno yake ya kusagia juisi yetu, na unavyoona hii ndio chujio lake. Baada ya kusaga utaona inavyojichuja hapa na inapotoka kwenye koki hapa kwa ajili ya kunywa. Sasa naanza kuchukua mua wangu hapa, ndo tunapoingiza mua wetu kwenye sehemu ya kusaga, na hii ndo mashine yake inaposagia hapo. Naenda kuwasha mashine kwa ajili ya kuangalia mua jinsi unavyosaga. Hivyo basi na nafanya kama ifuatavyo. Nadhani unaona hapa tunasaga vizuri. Nadhani unaona jinsi ulivyosagwa kama hivi ulivyo. Na hapa naizima mashine na kuonyesha kwamba jinsi ulivyosagwa huu mua. Umesagwa kama ulivyoonekana hapa unavyosagwa, na hivi ndivyo nadhani unaona. Hivyo basi baada ya kusaga naenda kuweka viungo kwa ajili ya kuiweka ladha juisi yetu. Nafanya viungo vyangu kama ifuatavyo. Na hapa kama ulivyoona nilivyosaga hapa. Hapo huwezi kuona nimemwagia kwa sababu hapa nimefunga kwenye hii koki. Kama nikifungua hii koki unaweza ukaona kama hivi. Ngoja nikufungue. Unaona hivi? Inamwaga. Lakini hapa sijaweka viungo. Unaona? Hapa nimeweka na sijaweka kiungo hata kimoja. Hivyo basi nataka niweke viungo. Kama kabla sijaweka viungo naifunga mashine. Umeona? Naweka kiungo kimoja kimoja hapa, naweka ndimu kama unavyoiona hii. Nachukua na viingiza kwa pamoja. Hii ni tangawizi. Naingiza kwa pamoja. Nafanya kama mwanzo ulivyokuwa ule mua. Nakuja kwenye mashine yetu vile vile mwanzo ulivyokuwa nimefanya. Nadhani unaona? Nawasha mashine. Unaona ninavyoingia hapa, viungo vinasagika ndani. Kwa hiyo hapa ndio viungo vimesagika. Nazima tena kwa ajili ya kufanyaje, kuonyesha hapa sasa ilivyosagika. Nawasha tena koki yangu. Kwa hiyo hapa ukichukua hii unapata ile ladha, kama ndimu utaisikia, ukija utasikia tangawizi. Hivyo ni nzuri na ni imara kwa kufanya kazi kwa masaa mengi. Kama hii hapa ni ya betri tu hapa, tuyatumia umeme hata kidogo. Njoo huko nyuma nikuonyeshe. Ipo portable kabisa kama unavyoiona. Hii inatumia betri na betri yake ipo ndani. Hamna sehemu yote imechomeka umeme, ni betri tu, na imesaga vizuri kupitia betri tu.